Timu ya ndondi ya Mombasa Combined iko tayari kutoa ubingwa wa Afrika Mashariki. Timu hii itashiriki katika michuano ya vilabu Afrika Mashariki kuwania taji la kanda la Afrika Mashariki. Akizungumza mjini Mombasa wakati timu hiyo ikiondoka kuelekea Tanga, Tanzania, kocha mkuu Peter Onyango alisema kuwa timu hiyo imejiandaa vya kutosha kwa ajili ya pambano hilo kutokana na kuwa wamepata muda wa kutosha wa kufanya mazoezi na kuandaa mabondia vya kutosha. Onyango aliongeza kuwa jumla ya mabondia 16 wa Kenya watashiriki katika shindano hilo la siku 4 ambalo limekusanya washirika kutoka Afrika Kusini na Malawi.
Hii ni loti ya kwanza ambayo inaondoka. Kuna wengine ambao wataondoka kesho. Boxers nini? Sasa sisi ndio tunatangulia hawa. Okay, in total tuko boxers 16. Na sisi kabisa kabisa tunatarajia ushindi katika nini yetu kwa sababu tumejitayarisha kutosha, tumekuwa na time mingi sana. Game ilikuwa ikue last time lakini ikaahirishwa, so tukapata muda zaidi ya kutrain. Kwa hivyo tuko na imani, tumejitayarisha kutosha na tutafanya vizuri. Mashindano itaanza tarehe 12 hadi tarehe 16 katika mji wa Tanga, Tanzania. Itakuwa ni East African Club Championship ambao itajumuisha vilabu zote za Tanzania. Okay, nimesikia mpaka South Africa wanakuja na Malawi pia wanakuja.
Aliongeza kuwa toleo la mwaka huu litashirikisha sehemu za vijana ambazo michuano hiyo inalenga kuzitumia kama sehemu za kulea mabondia wachanga na wasio na uzoefu. Hii itakuwa mara ya tatu kwa timu ya Mombasa Combined kushiriki katika michuano hiyo baada ya kujinyakulia medali mbili za dhahabu katika makala mbili zilizopita. Kocha huyu mkuu alionyesha kujiamini akisema kuwa mabondia wazoefu katika timu hiyo watakuwa tayari kufikisha ushindi na kutoa dhahabu.
Wachezaji ambao wale wako na uzoefu, tuko na Kombo Mwinyi Faki ambaye yuko, tuko na Musa Juma, tuko na baadhi ya mabondia ambao wako na uzoefu zaidi ambao tuko na imani nao kwamba watatuletea medali. Tumeshiriki karibu mara tatu. Mara ya kwanza tulikuja na gold mbili ambayo ilikuja na Kombo na jamaa anaitwa Hussein. Alafu mara ya pili tukashiriki tena ikakuja na gold moja ambayo ilikuja na Mohamed Ali. Kwa hivyo hii si mara ya kwanza.
Nahodha wa timu hiyo Kombo Mwinyi amewataka wapenzi wote wa mchezo wa ngumi nchini kuungana na timu hiyo na kutarajia matokeo mazuri kutoka kwa timu ya Tanga. Kombo alisema kuwa mashindano ya kimataifa ya kiwango hiki yanahitajika maandalizi sahihi, jambo ambalo anaamini timu hiyo chini ya uongozi wa wakufunzi wao wa ufundi imefanya.
Tuko na uzoefu mzuri na tushawahi shinda gold, tushawahi shinda gold 2016, 2017 pia ililetwa gold na sasa pia tunaenda kuchukua tena, na tuko vizuri, tumejiandaa vizuri kimazoezi, kila kitu. So kwa Wakenya kweni na matumaini kwamba tutaiweka Kenya sehemu nzuri kabisa.
Na imekuwa ni makala ya Fix Viwanjani. Jina langu ni Raymond Muru.